Walda. Vipi? Mbona mazingira machafu? Vipi, umepika?
Hapana.
Hivi una akili kweli wewe? Hmm? Zinachaji kwenye kichwa chako? Hivi? Eh? Yaani mazingira machafu, vyombo hujaosha, kupika kwenye hujapika, bure kabisa. Eh? Kwa nini unapenda kuniumiza kichwa changu? Huko nilipotoka nimevurugwa, tena na wewe unarudi na unanichanganya kabisa, yani sielewi. Walda, vipi mdogo wangu? Eh? Mimi nimekulea hivi kweli? Kwa nini mnapenda kuniumiza kichwa changu? Eh? Kwa nini mnanichanganya? Nimetoka huko, shemeji yako ananichanganya, ananivuruga. Eh? Nimempelekea yeye mtoto, mwisho kampeleka mtoto kwa mama yake. Kweli mimi nimeshindwa kumlea? Eh? Sina vibe mdogo wangu. Sina muda. Sasa sitaki yani kabisa tugombane, sitaki tukwazane mdogo wangu.
Mungu wa mbinguni, sikia kilio cha moyo wangu.
Mama, nilikuwa najisikia vibaya. Naomba nikusaidie.
Hebu toka hapa.
Ndio ndoo ya maji.
Wewe unasemaje wewe? Hivi wewe ni binti wa design gani? Hivi unanitafuta nini kwanza nikuulize? Binti, unatafuta kunitoa roho yangu? Eh? Nimekukosea nini? Wewe leo tangia asubuhi umeamka, mwanamke si mtu wa kuosha vyombo, si mtu wa kuchota maji, hujafagia, hujapika, kazi zote nyumbani nimezimaliza mwenyewe. Sasa hizi nakuja kumalizia maji, eti mama niko najisikia vibaya, naomba nikusaidie hiyo ndoo. Kwani ndoo iko moja tu peke yake? Eh? Baada ya kuniona mimi ndo una shauku ya kutaka kunisaidia. Kweli wewe umefunzwa kweli wewe? Kweli? Una wazazi? Eh? Mimi si kama mzazi wako. Umetoka kwenu umetegemea unakuja kwetu. Mimi ni mzazi wako pia. Una haki ya kunionea huruma. Sasa nikwambie, sikiliza nikwambie. Pale unapokaa ni kwangu na yule mume unayemtegemea ni mtoto wangu. Tena nimemzaa kwa uchungu, kana kwamba unavyofikiria wewe umezaliwa na wazazi wako kwa uchungu. Ninachokwambia, kama kwenu hujapewa zawadi siku ya kicheni mada chako cha ndoa yako, mimi leo nitakupa zawadi. Naomba pale nyumbani kwangu sikuhitaji tena, tena utoke.
Kwani mama, mimi nimekosea nini? Mama, naomba unisamehe kama nimekosa, nimekukosea.
Toka huko.
Naomba unisikilize mama yangu.
Sina msaada wowote wa kukusikiliza wewe.
Mama, naomba muache Sabra. Sabra, nenda nyumbani. Mama, tutayazungumza mama.
Dunia imenichosha, mtoto ni zawadi. Kwa nini unamfanya maumivu? Kuna wengine wanamlilia, wewe humthamini. Unatamani dunia inielewe, basi nini kinachopitia?
Kwenye status yako usisahau kunipa nafasi, mimi mpweke mvuani, uwe mwamvuli kwa matone na dhoruba, nivushe kwenye ziwa la majonzi. Baby, I love you, be safe, be careful 'cause you own my heart.
Usiku mrefu bila wewe ni giza, njia ngumu bila mwanga wako. Naomba uwe karibu nami basi, tonga kwa maringo kama ndege wa Nairobi.
Baby, I love you, be safe, be careful 'cause you own my heart.
Tukikosa njia twende pole pole.
Oh, umi moyo wangu wako mikononi mwako, sikusikize nyimbo zako na za moyo wetu.
Nashukuru sana ndugu yangu kwa ujio wako.
Maneno haya. Kitu kikubwa ambacho cha msingi zaidi nahitaji ushauri kutoka kwako. Maana sielewi naanzia wapi na ninamalizia wapi. Maana inafikia kipindi napata ugumu mimi na shemeji yako. Ninachohitaji mimi ni kuwa na watoto au kuwa na familia. Sasa unachocheka nini sasa? Na mbona unanicheka sasa?
Sikutegemea kabisa kabisa kabisa. Unajua ndugu yangu, hii ndio wimbi ambalo linatutesa sana sisi wa Afrika. Tunaamini katika nguvu pasipo akili zetu, na hicho ndicho wazungu wanatutushindia hapo hapo tu. Nikifikia kwa kijana kama wewe, unaamini katika mimi kuweza kukupa ushauri. Unajua mimi nilishinda vipi? Kuna mambo makuu matatu: chakula, mavazi na malazi. Hivyo ni vitu vya msingi sana kwa maisha ya mwanadamu. Na kitu usichokijua, kuwa na rafiki wa kike au wa kiume haukatazwi. Sawa? Kuwa na mke au mume haukatazwi katika haya maisha, ila kutokuwa na pesa ni moja kati ya janga kubwa sana rafiki yangu. Yaani jitahidi sana. Yaani kama unashindwa kuwa na nguvu ya kuweza kujihudumia hata wewe mwenyewe, sidhani hata kama huyo mtoto ambaye unamhitaji hivi sasa una uwezo wa kumudu wala kuweza kumtunza, kwa sababu huyo mtoto unayemtaka wewe na unayemhitaji kwa hivi sasa akipatikana, atahitaji kula, atahitaji malazi, sawa, na atahitaji mavazi. Hayo mahitaji ya msingi matatu una uwezo wa kuyamudu wewe? Ingalikuwa tu wewe kama wewe haujitoshelezi hata kujimudu. Kula kwako kwa siku unakula mara moja, alafu huyo mtoto unataka uje kumfanya eh? Unakuja kumfanyaje? Unamhitaji wa nini zaidi ya kuja kutesa kiumbe? Yaani kuna wakati usije ukalaumu, usije ukamlaumu hata Mungu, kumbe unamlaumu kwa kazi bure tu. Sometimes hata Mungu anakuchelewesha kukupatia mtoto kwa sababu anahitaji uweze kufikia ile hatua ya kiuchumi ambayo ni nzuri kiasi kwamba hata ukiweza kupata mtoto wako una uwezo wa kummanage, ukamtunza vizuri, ukaishi na familia yako ukawa katika mfumo happy. Na sio kila siku ukawa katika situation ya kuombaomba. Yaani wewe ni ombaomba, kifupi wewe ni mpumbavu.
Sasa hayo ni matusi. Hayo ni matusi. Kuja kwako hapa sio sababu ya kuja kunitukana kwa sababu ya majambo yangu. Nimekuita kwa lengo moja tu, uweze kunishauri je, tunafanyaje?
Rafiki, be careful my friends. It can be done, play your parts. Yaani mimi kukuambia ukweli haimaanishi kwamba mimi sikupendi. Haimaanishi kwamba mimi nakuchukia. Nakuambia ukweli ni kwa sababu mimi nakupenda. Si unanielewa? Nakuambia ukweli kwa sababu sihitaji kukuona wewe ukiangamia kwa ukosefu wa maarifa. Hivi unanielewa ninachokimaanisha? Mimi ni rafiki yako afu naelewa tulipotoka. Asu zetu za kimaisha naelewa. Uchumi wako mimi nauelewa vyema, na ndio maana unaponiletea jambo najitahidi kukwambia kitu ambacho unahusanisha na maisha yako reality kabisa, ili ukae katika standard. Leo hii mimi nakwambia, unaona mimi mbaya, unaona mimi mjinga. Na sio kwako wewe, hiyo ni janga ambalo wapo, yaani ni vijana wengi ambao wanashauriwa na wanaambia ukweli, wanamuona yule mtu ambaye amewaambia ukweli ni kama adui kwao. Ingalikuwa yule mtu anaongea ni fact. Siongei kukuumiza wewe, lakini nakwambia wewe ili uumie na ujue ni kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya. Wewe una uwezo wa kutoka, wewe you are strong man. Sasa unafeli vipi kwenye janga dogo tu sana? If you need make money my friend. Ah.
Kuni unaenda kusaidia kwenye maji. Umeona bwana? Mm. Mganga mwenyewe ndo yule.
Ndio yule mume wangu
Ndio, ndo yule.
aloshinda kusaidia sisi, ndio lomuota yule.
Eh. Yule ndo nimeota kwenye ndoto.
Habari yako mganga,
Salama.
unaweza ukaniambia kwa nini umeshindwa kumsaidia mamangu kuhusu tatizo lake kutopata mtoto? Tatizo lake. Kwani unacheka?
Wanaume hawana shukrani. Una bahati binti.
Kwa nini? Mganga, mganga
Umeongea naye?
kanaambia wanaume mna shukrani.
Hatuna shukrani.
Eh, hajaniambia chochote.
Hajakwambia kingine chochote. Kapita huko.
Eh, kupita huko.
Twende.